Woza, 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 woza. Kanairo people and 254 at large. I'll be your host for today, BOBO ACTRESS. My real name is Samuel Kawamboi. Welcome to our show. This is BOBO ACTRESS Show, and it's just another week we get to meet and give you a roundup of news that made headlines during the week. Are you excited to be hosted by us? Yes, I know you are, because you have no choice. And have you subscribed? If you have not, subscribe, subscribe, subscribe. And if you are a returning subscriber, we cannot thank you enough for engaging with our content. Remember to always comment, like, share, and tell a friend, tell a friend that our content is lit. This is a home of good vibes, and we premiere every Saturday at 3 p.m. and serve you sizzling hot trending news. Welcome! Ta-da!
Ladies first.
Oh. Hello guys, it's your girl Lucinana 254. It's another week with you. I'm so happy and honored to be here. Sijui hawa wenzangu wako aje, but me I'm good. Yeah guys, yeah, I can't wait to see what the show has today.
Oh, Kizungu ya Harvard University.
Hiyo yote ni kizungu tupu. Wacha leo tuzungumze kwa Kiswahili sanifu. Kwa majina naitwa Macharia, ama ukipenda Masha, unaweza niita kwako ama unaweza niita masaa yote.
Kwa unataka kwenda kutembelea watu? Kona kutu.
Nitakaribia. Naanza kujifunza Kiswahili sanifu we nawe.
Ni kutu unayo, ni nini unataka kwenda kwa watu?
Hauelewi. Hauelewi.
Hataki kuelewa sisi.
Hataki kuelewa.
Hey,
Naam, Kiswahili sanifu. Tungependa kuwakaribisha kwenye Bobo Actress Show. Na hii wiki imeenda mbio. Si tulikuwa hapa juzi.
I know.
Yeah. First and foremost, ulipata kinyozi mnyoi.
Kinyozi alirudi, alitoka ushago, alienda kuninyoa saa.
Alikuwa ameenda kunyoa
Unakaa vizuri.
Alinjoo kuninyoa kwangu kwa nyumba.
nyasi ama nini?
Oh, huyo kinyozi yako na home service.
Mimi nafanya house calling, siendi nje.
Apparently when you are rich, they come to the house.
Ehe, unaweza nyolewa mahali popote when you are rich.
When you are rich, they come to the house.
So wenye wanaenda kwa vinyozi, they need to work hard.
When you are wanaenda kwa vinyozi cheap cheap.
We siendi kwa kinyozi wewe, naenda kwa barber shop.
Kwa barber shop.
Kwa kinyozi unapigwa na mkia ng'ombe.
Simedhani leo tunatumia Kiswahili.
Hapa unapigwa na blow dry.
Tunatumia Kiswahili sanifu, kwani kunaendaje baba shop
Kiswahili sanifu.
Barber shop,
Barber shop.
tena?
kinyozi ni ule mkia wa ng'ombe ile unapigwa hivi.
Sasa hivi ndivyo tunataka uko unanjo hapa.
Lakini ache kwenda ushago.
Na wewe next week, director, unakaa kama uko na shareholder shares hapa hivi.
Ukikaa kama director kichwa na director ako huko behind the camera.
So next week usipokuja hivi unaenda huko kwa hiyo kinyozi wako.
Kwa next week itakuwa ishamea.
Eh.
Lazima you maintain this kind of thing. Hakuna shortcut.
Next week tutakuwa huku kweli?
Monday. Yeah, next week
Hatuta.
Tutakuwa huku bana.
takuwa huku bila
Ah, ni nini
Hapana,
shaka.
wewe?
uongo.
We ni nini?
Unataka kuchoma?
Haitakuwa.
We ni nini?
Sichomi.
Wamwaga mtama.
Tulia.
Oh. Twala ndege.
Uya wewe.
Karibu tuchinje ndege.
Alhamdulillah bwana wewe.
Mashallah.
Hebu twende. Nini kimetuleta?
Huyu bwana.
Huyu atachoma wanaume.
Nilikuwa naangalia kale.
Na nilijua Kiswahili is not a good idea. Hebu rudi kwa English.
Rudi kwa kizungu wewe.
Nilikuwa naangalia kalenda.
Hakuna kalenda. Anyway guys, huyu ashapeana mtama.
Ashachoma huyu.
I love your makeup. It's sizzling, sparkling like a bride.
Oh, asante.
Kwani umeanza kuwa na maono?
Jamani.
Unakaa hii makeup inafanywa ile ya bride. Uko na maono.
Hey guys, so my makeup, acha tu ni mplug. Tuna makeup. Yeah guys, endeni fanya makeup na Tina.
Ulisema unataka ya ndoa ama ni what happened?
Si ya ndoa, nilisema nataka makeup na leo sikuwa na ideas.
Hey, nakwambia hiyo makeup imekula 88.
Kutengeneza juu makeup.
Yeah, kutengene.
Macharia, ukikuja next week kama unakaa hivyo kinyozi na mimi nitakuja nikikaa hivi bila kama wewe.
Yeah.
Sina lashes, sina.
Huku ng'o kule ng'o.
Usikuja hapa bila lashes, ni kama mnakuja marikiti.
Bila mtu ang'oe.
Huku ng'o kule ng'o.
Na do you wanna plug your
Yeah, my outfit at Fabulous.
Fabulous.
Yeah.
Fabulous wanafanya kazi nzuri.
Kwani sisi vijana hatuna watu wa outfit? Cheki kama uko hapo nje na unaweza nipiga ma.
Watu wako.
Unajua
Apparently when you are rich they deliver.
mi hupenda hoodie na t-shirts.
They deliver.
Kwanza niko nini mpya nimeibuy 30 minutes ago.
That minutes ago.
Kwani hazingekuwa laundry?
Na mimi
Cheki cheki soma dem. Kwani uone ni kali?
huyu ako na nguo amenunua that minutes ago.
Ni kali.
Je, wewe?
Okay.
Me, my very own Demiwa cutesy dress, dressed by Chantel Collections, ako located pale Kasarani, and we are gonna plug you her contact hapa hivi. She's always making me look sizzling and like a host that I am to you. Mnaonaje? Najua mnapendanga hizi nguo, si ndio? Guys, mnaonaje?
Sikuwa nimeona.
Anyway, it's been a week. It's been a week. And we are excited to be here and we cannot wait to host you. Nani anataka kuanza?
Acha mimi nianze leo.
Anana leo anzi.
Si ndio guys? Yo, so guys, let's go tukimbie pale wapendwa muziki guys. You know wapendwa guys, like These are gospel duo, like ni wasanii, the husband and the wife, they sing together. So apparently they've been wanting a kid for a very long time. Napata pale akina Milly wa Jesus, their friends wamezaa, wakazaa tena na wakazaa tena, but they have just been there witnessing, but finally God has done it for them. We are so happy. Tunaona wameenda kule, sijui ni wapi, ni coast ama ni wapi wameenda kureveal. Yani it's so wonderful, like yo, she's pregnant. So yeah guys, we wish the best for them. Actually ni first kid. Ayo wamekuwa wakitaka mara wimbo za kujifanya ati ni mjamzito.
You know me, I am shocked. These people, they have never been pregnant before.
No, they have never been pregnant. In fact, that is what they know.
Ile siku alikuwa anaimba ona amefanya Mungu, what was the problem?
Yeah, they were just doing a song because no, it was not pregnancy.
See, they had a pregnancy.
That thing is fake, even you can see.
I didn't see, I saw pregnancy. Sasa nitajuaje it's fake?
Imagine it's fake. Like she had alikuwa, yeah, me I knew it was fake.
You did you know it was fake at that time?
It was a song.
Can imagine me, I knew they were pregnant. Where did you know?
Yeah, now they are.
Ni wale walikuwa na
Yeah.
saini ya ukweli.
Yeah, saini ya ukweli.
Ama hata sahi si ya ukweli.
Saini ya ukweli because you can see even the stomach. Yeah, the from the shoots.
Unajua kuna AI.
Yeah, kuna AI.
But saini ukweli for real. Saini ukweli. Hawezi clout chase hivi vyote.
Wapendwa, kama umekuwa follower wao for a long time, you can know and you will know they have been wanting this. I can imagine the joy in their hearts. Oh, these guys, I know they are very much celebrating and happy. And we are happy for you guys. Congratulations. Hata unaweza pata hivi wameannounce hadi ashaza.
Bado.
Unaweza pata walai. Mi ogopa maceleb.
Sasa kama hiyo ni kubwa hivi ni ya miezi ngapi?
Hii inakaa ni kama but ameficha for long. Hii inakaa almost 8.
7 ama 8.
Cause mimba za kwanza hazishutingi sana.
They don't shoot.
So hii ako karibu sana.
Ya hata ndio nasema unaweza pata hadi ashaza huyu.
Yeah, true.
Guy, congratulations wapendwa mziki. And every day lazima tu announce hapa watu wanapata mimba, and that brings us to the challenge. Wewe tuna announce yako lini hapa?
Mimi ni boy.
Si ndio?
Si mimba umepeana?
Nimepea nani?
Mpendwa wako.
Siku hizi we are pregnant. Hakuna ati the woman is pregnant.
Ati the woman is pregnant.
Swali ni nyinyi, unajua nyinyi ni mademu.
Sisi tunaenda wapi na madem ni kusema
Huh.
Si uko na 30?
nini? So kumaanisha
Wewe umeona
Unafaa kuwa na mtoto wako PP1.
wewe mbona hauna?
actually
Mimi ni boy.
Unafaa uzae kuwa na hata hiyo time ina catch up na ni vibaya sana at 40 ndo unapeana mimba.
35.
true.
Nimebakisha 7, nifike 40.
Wewe hata kazi yako ni rahisi, ni kupanda tu mbegu. Wewe hata ubebi mimba, hakuna mahali utasema ni morning sickness unaogopa.
Alafu akuja anyonye vidole za mguu. Akule tu, akae tu hivyo.
Atakuja na sahani yake.
Na wewe?
We.
5 tena.
Tuendelee. Next stories, guy.
Anyway, congratulations to wapendwa Asia.
Ni kukua wazazi mnalenga hivyo?
Tunapenda ku announce good news na kama hizi ni good news.
Yeah. Hata zetu tunajua zitakuwa good news. So for now, acha tufurahie wengine tukingoja zetu.
Yeah. Tukiogoja zetu. Yeah, being pregnant is a good thing. Apparently siku hizi inakaa very kitu poa sana.
Ni class, yani it's a, ni kama, yo.
It's either that way or we are not getting pregnant. Anyway, yeah, let's move on to the next story.
I know.
Oh, ni mimi hii side.
Yeah.
Hii story ni about fake friends. Unajua Maria ule tumekuja chokoza.
Uh-huh.
Si last time she had a stroke.
Yeah.
So jana alikuwa interview akasema, all my friends left when I got sick. I'll never count on friends. So ile siku alipata stroke aka announce kila mtu alikuwa.
Wow.
Kila mtu aliingia mitini.
Let me tell you.
By the way, in your hardships, that's where you see the true friends. True.
Kila mtu aliingia mitini. Everybody.
Wow.
Mitini.
Hakuna, kila mtu anajifanyanga saa ako busy.
So people, so hiyo ndio ile inasemanga people are around you when you are beneficial to them, when you have something to give.
Yeah. And let me tell you, hiyo ni nature ya human being. Even as much as kutakuwa nze leo, even as much as kutakuwa na friend around you, pia hiyo friend atakuja kuchoka.
Ai, si ati imeanza leo. Yeah. Yeah.
Let me tell you siri moja leo kwa hii Bobo Actress Show. Mtu mwenye hawezi kuacha kwa hii maisha ni God.
Parents. Na even sometimes parents can go, yeah.
Ni God. God ndio hawezi kuacha kwa hii maisha. Wewe kanga ukijua your true friend, your true refuge ni God.
Kwanza friends. People who are not even related by blood.
Webu, yes. Jifunze kuweka God karibu.
Yeah, true.
It is God. Lakini human beings wameumbwa wakiwa hivyo. You cannot even blame them. That's their nature. It's in rare cases utapata hata hakuna.
Yeah, true.
Wameumbwa wakuwa hivyo.
Hata hao wenye wako kando yangu.
Hata huyu ako kando yangu na hii side yangu ya
Yeah.
Mimi nasemanga niko njaa.
kulia.
Na huyo hapo kwa kamera.
Naulizwa kuja kaa umekula.
Kuja kama umekula juu tunachoka kila saa anataka
Na niko njaa.
True.
kuku. Kuku tunamtolea wapi?
Na saizo mama pia huko analia kuku.
Nikifeintia hapa.
Hapa tumekaa hapo mboka uingizi pesa, huyu anataka kuku.
Kuku
Hapa ng'o.
Tutamtolea wapi kuku?
kila wiki.
Hapa ng'o kule ng'o.
Kila wiki anataka kuku. Sisi tunakuja hapa tunakaa kijeshi. Yeye ajali, anataka kuwa kama princess.
I know. Mm? Mm. Nakwambia surely Queen Malkia
Hatuwezi accommodate hiyo kwa hisho. Malkia.
Queen Bee Machine.
wa kuku.
Sisi hapa malkia wenyewe tunateseka.
Tunateseka, tumbo ziko.
Yeye ameshaitisha kuku, kuku, kuku.
Mm?
Wewe hapa sio feeding program.
Sisi tumeanza kukula once a day kama ambare.
And then, yeah.
So you are watching your weight.
Mambo ya kula kula huku na kula tumeacha.
It's not about watching our weight, it's the situation inatuforce tukue hivyo.
Yeah, at hand.
At hand.
Kuanzia leo hakuna kukula.
Amen. Hmm? Mtu alikuwa anasema the rich do not eat a lot because they want to save.
Kuanzia leo hakuna kukula.
Wewe ni ukweli guys.
Si ndio? Kuanzia leo hakuna kukula.
This is not a
Maskini siku zote anafiamba. And this is what we were talking about kwa ile story.
But this is not a feeding program.
Mimi ni kufiamba, si kukula.
This is a Bobo Actress show. It's not where you come to feed.
We tulikuwa tunaongelea fake friends, achana na story ya kuku.
So wewe umeuliza mambo ya kukula.
Is this not a feeding program?
Imagine guys, huyu amekuwa na issue ameleta kwa show.
I know.
Mambo ya kukula unachapa kwa mlango.
Sisi tunaongea anatuita fake friends ya chakula.
Say friends because of food.
Nikimuita akuja hakujangi akule. Anataka kula tu hizi mapochopocho.
Anatakanga chakula, anatakanga kuku.
Mm?
We.
Niite fake Masha, mimi nimekubali kwa fake friend.
Anatakanga tu za chicken in ziletwe hivi na box zikiwe juu zikikuwa hivi.
Eh? Zingie. Zifike hadi kwa mlango apokee.
Dorime.
Ndio nimeenda huko.
Dorime.
So guys, that aside, that was on the side note.
Yeah. Okay.
So friends na binadamu wameumbwa wakiwa mtu wa kuchoka na mtu wa kukudisappoint.
Mm. Mm.
And you owe no one. Hakuna, you don't owe us.
Yeah.
Like me, I don't owe you.
Usisikie vibaya, just yeah, something you should always expect.
That is normal. Yes, yeah. That is so normal.
Yeah, isikuwe ati ni siku moja. Yeah, eh. Mm.
So learn to kujua wewe na Mungu tu ndio achangi mtu in times of need and bad times.
Yeah. Good and bad. Yeah, true.
Hiyo ndio hajai kuacha.
Mm.
So hiyo ndio unaweka karibu. Friends, wewe wachana nao, usiweke kwa roho unakasirika.
Yeah, kabisa.
So kama Maya
So
Eh,
hafai
sahi
mbona ukasirika?
kuwakasirikia.
Kama nikasirikia friend,
That is them.
aya
nikasirikia hadi watu wote, hadi family members.
Atakasirikia kila mtu. Yeah.
nikuulize amepona apone nini nini mambo ifunguke aomoke tena.
Yeah. Mm. Mm, mm.
Tuanza kuona those messages.
Yeah, that's the nature of life.
And it's yeah, true.
Manze unajua wewe unaweza kubali hizo text.
Yeah. Sasa lazima uishi nao binadamu hivyo. Juu uko na wao huku kwa hii dunia.
Kabisa. Hakuna wengine utaenda
Let's
Nipate.
utafute ati wenye watakuwa
say mtu huyo alikutoka alafu akuja kuombe help.
ni sawa.
Mimi ni, kama wewe,
Utakubali?
If you want to help and you're not like them, help.
yes, you will help. Yeah.
Mimi basi mimi siwezi.
If you don't want, wewe hautaweza kwa sababu sasa umechoose kuishi na binadamu hivyo.
Yeah. And that's why kabisa Na kama wewe huwezi mean yeah, endelea kuishi nao hivyo, unajua even if they have nini nimemsaidia, usi expect ukisaidia mtu in return.
So, yeah, kaa hivyo na wao. Yeah. Yeah. Mtu atakusaidia.
Yeah.
Kwanza usiwahi, usiwahi.
Yeah, usiwahi.
Yeah.
That's why you get so much disappointed because no human being can be trusted.
Disappointed.
Usitrust mtu yote.
Yes, wewe eka God karibu na wewe.
Mm.
Huyo ndio hata in terms of that, kama hizo in need. Yeye ndio hukutumia help ya mtu hata ujui. Ana stranger ndio atakusaidia, but it is God at work.
Mm. Anakufungulia tu. Mm.
Just always make sure God is on your side.
Mm.
Hivyo tu.
Eh, watu.
Human beings usiwajudge, wameumbwa hivyo.
Aya, ogopa. Yeah, true.
Wameumbwa hivyo hata mimi.
Yeah, hata ufai kukasirika, ni pesa yake, akitaka kupe.
Ufai. Ni time yake. Yes, yeye ndio mgonjwa. Wewe unataka kuni inconvenience na no, I can choose not to be inconvenienced.
We, I know. Mm. Yeah. Mm. Mm.
And those people, they choose that.
True, yeah.
So hivyo ndivyo wako. And to avoid disappointment na kukasirika ukiwa kwa hii dunia, accept hivyo ndivyo hao binadamu wako.
Wako.
Wa
Yeah, true.
Yeah. So it's so
Yeah, ma.
crazy.
unfortunate, but ukiwa kwa situation ya you can try to be a better human being in a different way, just do it.
Mm.
Si kusema sasa to stick in one negative side.
Yeah.
Kama wewe ni binadamu now you can be a better version of a binadamu. Go for it.
Mm.
Yeah. So Maya, it's so unfortunate and it is good. Tough times ndio zinakufanyanga ujue your real situation.
Mm. Yeah.
Na kwa hii tough time hakuna binadamu amejua God.
Yeah.
Juu God hata tu ndio amemponya, anajua God ndio amesimama na mimi. Juu hata wenye walianza kusimama na yeye walichoka.
Mm.
Lazima wachoke hapo katikati, lazima wachoke tu hapo.
Kabisa. Mm. Yeah. Na wakuache. Yeah.
Wataanza na momentum nini, waone uponi, na mtu bado ako na mambo zake anafanya.
Eh, he. Na nataka kuinvest sijui nini.
Una atashinda akituitishanga pesa.
Yeah, eh.
Watachoka. So una uwezi wa blame.
So yeah. Yeah, true.
Yeah, as much as ukiwa kwa hii dunia unahitaji watu wazuri, ita God, God you come.
Mm.
Anyway, moving on. Hapa hii mambo ya kumove on ni ati kupumzika ni binguni.
Yeah, tupumzike mbinguni.
Tumeamua kupumzika ni binguni.
Mm.
Juu mtu kama Vera Sidika, actually she had just launched her Coco and Chanel, and that this is after she had done some surgery and some whatever.
Kidogo kidogo her birthday.
Yeah, kidogo kidogo her birthday.
Ehe.
Right now she has done some lip fillers. Ako ameenda kaongeza lips.
We, pesa nikikushika.
Sasa lips ziko buji.
Ziko buji. Ziko so and she went ahead and wrote in her Instagram and ati akiwa same, dark lips, sijui to launch lips pia ama it's like she's anataka ku launch part ya lips.
Kila kitu.
So msichana huyu madam huyu amesema kupumzika ni mbinguni, is launching one thing after the other.
Yeah, kabisa, back to back.
And now my question is, yeah, sio alianza gari akakuja sijui nini.
Sio gari, sio nini. Okay.
My question is, what is this idea of having, kwani you men mnapenda buji lips?
Yeah.
Eh? You love big lips? Ama what's up? What's the secret with big lips?
Masha hata hajui buji.
Najua ni hizo.
What's the idea of this ladies having? Juu hata na Tanasha amefanya. Na vile mimi napenda lips za Tanasha zenye haziko filled. Alienda akafeel kakakani kama kalikangani kama
Oh.
Sasa anakaa ni kana kufanyia hivi.
kamedungwa na nyuki.
Aki zinakanga ni kama umedunga.
Yaani kana kufanyia hivi.
So, what's up with you guys and big lips? Mnapenda big lips?
Guys ama huu.
You men. Kama hapendi big lips.
Wewe upendi?
What is this?
Sasa huyu
Nini, what's wrong with ladies having big nini wanapenda big lips?
si wanataka kukaa wazungu.
Kwani big lips is the real deal ama what's up?
Maybe wao.
Hata I wonder.
Are you tell us, you do love big lips?
Mi sijui za nini. Kigeuka usiku nakuta mtu amekaa
Si ndio kisi. Mwa. Ziko ready.
Inafika hii pressure. I need to know, where do you think people, you fill your lips?
Me, yeah, me I will.
You want to fill your lips?
I will. I will.
Why do you want to fill your lips?
Yeah. Like guys, me tuseme ukweli, mtu anakaa beautiful. For me, they look so nice.
na mdomo kubwa. Nikaa una wiso.
Like aki lips zinakaa tu like they look nice.
Aje. Aje.
Ni nini?
Kwani una wiso ingine?
Guys, do your lips. Achaneni na hawa. If you got the money and you see your lips zimekuwa zikienda kombo for a long time.
Why do you want to fill your lips? You know me, I'm shocked.
For beauty.
By then yani, okay, hiyo
What beauty?
For beauty, it adds, it's more beautiful.
shape ya hiyo mdomo iko na essence ya
You'll be more beautiful.
Yeah.
It's unakuwa mrembo, like kuna venye ina
Who told you?
urembo ni lips.
change. Yeah, even your lips can change you.
So having big lips is the real deal, ama?
Yeah.
Poesha chai hapa.
I mean, yeah, you make it make sense.
Mi hata sijai get
For real, see, it's for beauty purpose. Ni the same tu na mtu ukae tu siku moja uone mapua yako ikiwa hivi. Ni the same tu matiti zangu ziko hivi.
But me, sasa vile napenda lips zako zikikaa hivi, I cannot imagine you with big lips.
It's for beauty. So we unaweza pata we unapenda nikikaa hivi, mi sipendi.
You want big lips?
Mi nataka mwa.
Why?
Sasa it's for beauty. Babe, let me tell you.
So you given a chance, you will feel them?
Yeah, I would.
what for.
For beauty, boy. For beauty, mwa. For beauty.
Boy, relax.
Ziet.
Relax your balls, boy.
Yeah, so me given a chance, guys, I'll do. Achana na Masha. Mwa. Watu kama wanataka. Unaweza kuona mapua yangu inakaa vizuri, but mimi kumbe I want to change it.
Masha. Unataka ike.
Yeah. Nyash vile vile.
But wewe, what's the idea? Mimi, I
It's for beauty.
Miss lips, like lips.
make it. I understand men love big nyash, so sometimes tunaweza fanya for men and big nyash and whatever, big boobs for men. So this idea of lips haina anything to do with men loving big lips.
Maybe
Yeah.
You haina?
iko, maybe we don't.
You guys do love big lips.
But me, I'll do it for beauty.
Director, do you love big lips? Oh, you love them small?
Mimi hata nashin lips.
Yeah, lips.
Maybe you like, maybe ni smoothable big ones.
For beauty, imagine.
Ama unasikia niko nakula ukimkiss ama ni nini ya nini.
You let us know you hebu ni hii ni debate yenye itaamuliwa na mafans hapa hivi, both on social media and hapa YouTube. What's the idea? You men, do you love big lips ama why? What's this idea of having of ladies wanting to fill lips so that they look bougie? Yeah, and able tell us the do you have a smile for beauty? I don't understand.
For beauty.
Who said having big lips is for beauty? Anyway, moving on because anyway, Vera akona lips, ame fill lips and she's in the healing process.
As long as you are happy.
She might launch using a party, but pesa ni mzuri sana. If you want to launch lips, you see you can just launch. And we are happy for her. Me, every day it's an adventure with Vera. Unaamkanga unasikia sijui amefanya, unaamka it's always hivyo. Anyway, Vera, we are happy for your lips. They look so beauty. Let's move on.
Yeah, guys. So guys, let's talk about Shalkido. Apparently, Shalkido died this week, guys, and the family has announced the burial will take part on Thursday, 16th. Oh gosh. Oh my goodness. Guys, this is very sad because about Shalkido, we were just talking about him just like 3 weeks ago. Yeah, about how venye life imekuwa And apparently now he has left. And situation kama hizi, we just leave it to God because God is the giver, and sometimes we say he's the taker, right?
Yeah.
Na kila mtu ako na number plate yake. Ni venye tu haijafika.
Yeah.
Who knew on 16th? Eh?
Yeah.
When you have your own plans, someone God has said this day.
So, yeah.
So guys, life is too short.
Yeah.
How you plan it, how you do it.
Yeah. It's all on God. So, kumetokea story mingi around the passing of Shalkido, rest in peace.
Yeah.
So, reckless driving. So story mingi zimetokea. Mi among yenye nataka kuaddress ni the issue of okay, he got an accident, I believe on his nduthi or I don't know, sijajua alipata accident akiwa wapi. It was on
Ilikuwa between Githurai na Car Wash.
na hiyo nduthi yenye alibaiwa. So, the thing is kuna story mingi zimetokea and one of the debate ni buying a young man who is so still on this, unajua hii hype, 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 nduthi, it's a very bad idea. Is it kwa sababu they won't be careful? Does it have anything to do with being young?
Issue ni aliulizwa unaweza taka kusaidiwa aje?
Akasema nataka nduthi.
Akasema mimi mkinipea pikipiki.
Atasaidika. Sasa tukitoa hizo vitu zote, wewe will you buy a young man a nduthi ama me, for me I have a cousin and ako tu hiyo age I think ya Shalki and I cannot buy him a nduthi because mi huona nitampeana, hiyo ni kumpeana, like because he won't be careful.
Mm-hmm.
Ata atavuta madre atokea abebe watu. I know I cannot. Mi najuanga nikibuy. So sijui ama this, ebu, are you getting my point?
Hiyo yake ni hit and run. Watu wamesema aligongwa.
Mm.
So he was okay.
Alikuwa si ndio alikuwa ametoka, nikawa alikuwa ametoka show na Obinna Thika. Nasikia ilikuwa hit and run. Sasa mtu alimgonga akamwacha hapo. Hata ni watu waliona mtu ako kwa barabara. Akamchukua akampeleka nini.
So it's not about reckless driving and him being young and excited na nduthi, unajua anataka kufanya stunts kwa nini?
Hapana.
So this idea also, hebu tutoe hiyo. Hii hiyo point nasema, is it true young men they are not careful kwa barabara?
Unajua inategemea pikipiki yako ni ya kazi ama ni ya starehe. Unajua Shalkido ilikuwa ya kazi.
Oh.
Unaona ilikuwa na mazile
Mavitu amepimp.
mtu ameweka pikipiki exhaust ya gari, vitu kaa hizo.
Guys, it's so unfortunate. Now you cannot be careful enough. That's why ni accident. Hata kama angekuwa anafanya stunt, kama ilikuwa a pass, a pass. And it really happened vibaya aki, it's so bad. It is so bad.
Yaani saa zile amelia mashida.
Akasaidika.
Saa zile hata mwezi, si ni 1 month.
But I'm happy we got a chance to come through for him.
Si ni 1 month. 1 month ameenda. Kuna best yangu alikuwa ananiambia siri tu masha uboy angekaa tu na hizo mashida. Juu sasa unakuwa na mashida ukikuja kusaidika unaenda. Sasa ulikuwa unasaidika ya nini?
Hapana, uzuri tulika.
Nikamwambia kila mtu wenyewe life inakuaga tu hivyo.
Hata kama hangekuwa amebaiwa nduthi, ange tu maybe ilikuwa tu happen hivyo. It's so unfortunate.
Mm.
He's such a young boy, kai.
I know.
Na ameacha mtoi.
Hiyo sasa ndio ile wanga inauma. Ameacha mtoi?
Yeah.
Na mtoto.
Wow, and all he wanted is to raise his family.
Mm.
Wa Shalki, rest in peace until we meet again. Mi hata sina kitu ingine ya kuongezea. So unfortunate and sad news.
That's very sad. Yeah.
Vile ni mdogo. Kwani tunazikanga wasanii kila mwezi. Tumezika nani juzi, ndio hii KK.
Yeah. Nani?
Ndio huu mwingine.
Yeah. It's so unfortunate, guys. Sorry, Shalkido and the family. Rest in peace.
True. Yeah.
Ona Robert Burale. Robert Burale has reportedly sued his ex-wife Rosina Mwakideu and Alex Mwakideu for 20 million over the YouTube interview they conducted. Burale amesema mimi hamtanichomea. Nawapeleka kotini, munilipe 20 million.
Defamation.
Defamation. Ti alisema amemfanyia defamation in claims of homosexuality, sijui pornography, sijui nini.
Hiyo bibi alimwaccuse hizo vitu zote?
Sana sema zile vitu wakidate alikuwa anakuta kwa laptop.
Alikuwa anakuta.
So pia ana assume wakiwa wili Mwakideu hakufanya ile before mtu akuja kupea story kwa show yako unafaa uconfirm facts kama ni ukweli ama ni uongo.
The truth.
So anawasue juu ya hiyo.
Na ikihappen huyu bibi akuwe na ukweli,
He loses.
atawalipa hiyo 20 million.
Nani?
Ikihappen juu bibi maybe huyu ex-wife anaongea maybe ukweli, tuseme akuja na hizo facts, approve.
Sio kesi maybe itacanceliwa. Lakini hapo ulichoma. Unasema ulifungua laptop ukatupa ukapata same gender.
Between who and who?
Men to men.
Yani anafungua laptop anakuta jamaa na watchingi video za pornography za the men together men.
Guy.
Mara anasema sijui mara ya kwanza wakimeet, wamemeet leo, Burale ashamwambia mkopesha sijui 200,000, kaanza kuona red flags hapo. Kwa zile za
Aliona red flag na bado she went ahead and got married.
Ati marrying Burale was the worst mistake of my life. Kwa zile za
Wa?
Unajua sometimes you don't know the mistake you're getting yourself into until you live in the mistake. So if that's what she's saying, maybe hakuweza kuona ile mwanzoni, ni sahii anaona.
Watu wanauliza kwani si pastor tulisema watu ni kusameheana, kwani unaenda kusemana?
It's so sad.
Si mliambiwa ukipigwa hii pande.
Na peana ingine.
Sasa wewe unapigwa hii unakimbia
Unapeana hii.
Polisi.
Unajua kwa ndoa huwezi predict anything. Anything can happen. Sasa maybe alidhani kwa ndoa itakuwa better, maybe sahii ikakuwa hivi. So what if
Lakini kama pastor anafaa kupelekana kotini.
By the way, kama pastor, by the way, kama pastor hebu atupe example.
sahau, forgive.
Na ataenda kupreach about forgiveness kwa sermon.
Yeah.
No matter what somebody does to you,
Forgive.
Ata change aseme forgive, but some things you cannot.
let go.
Yeah. So, Burale, do you think he's guilty? Kulingana vile unamjua.
Me, okay, me I don't know, but kama huyu ni mtu amekuwa naye kwa ndoa, sometimes I think she's saying the truth.
Yeah, kwa sababu anaweza kuwa anasema ukweli, juu yeye ndio and says that.
Yeah. She has no reason to come and something like that.
Na anaweza kuwa na reason pia ya hatred.
Unajua huyu ni mtu, yeah, for real.
Anaweza ya kuachwa, maybe ameachwa sasa unaona anamuacha nikuje.
Yeah. But mbona vitu kama hizi zikihappen, mbona msikuje mwambie watu? Sasa you alia.
All those years unakuja kutuambia.
Yeah, umekaa na kitu.
Kumwambia saa hii kwa nini?
People sometimes will not want to care though.
Sasa unajua watu watakuwa wanaangalia hivi Burale.
I know.
Na sasa unajua Burale pia ye husema before akuja okoke, he used to be even the ni si brother ile yenye wao hiyo yenye wana dancing kwa pole strippers. Alikuwa anapenda sana kwenda kuwatch au wasichana, like so having this nini ya story yenye ni yeye mwenyewe husema alikuwa anapenda hiyo, like alikuwa anaenda anataka tu aone that kind of wasichana wana dance hivi, hiyo ndio ilikuwa fantasy yake, alikuwa you know he had to go and see.
Yeah, true.
So alafu usikie alongside that kuna hizi stories zinachipuka, inaweza kuwa ngumu kumtetea.
Yeah, true.
Yeah, inaweza kuwa ngumu kumtetea.
Ni kama nani anaitwaje? Sabato. Alikuwa anasema, huyu Burale mimi simuonangi vizuri. Yeye anaenda kujudge mtu kama Alicia Kanini. Kwanza kama pastor, unakaaje chini una watch Alicia Kanini video hadi mwisho hivi?
But pastor nani atakosaje kuwatch
Ndio upate points. Mbona alikuwa anaulizwa mbona ana watch?
na video imempata?
Siku aliitafuta.
Ah, unajua jamaa alitafuta msabatu ni
Sabato ndio alikuwa anasema. Ati aliitafuta, akapata akaiwatch. As a pastor unafaa kuwatch video ka hizo.
sasa na ako peke yake, unajua how many worse things he does. Anyway guys,
Atakusue 50 million.
mi sijui kutendaje mambo hiyo kesi ya 20 million, but tutawa update.
Yeah, true.
Na wacha tuone how it goes, kwa sababu mimi sina maoni.
I know.
Hiyo imekuwa mzito.
Sana. Sasa hapo
And na kwani kuna shida ya kuwatch? Oh, lakini
Wewe uliona hiyo video Alicia Kanini?
si alishaka nini hii yenye wife anasema he used to get the man ana watch hizo homosexual video.
Na ma pictures.
Is it there is, mi nikakupata ukiwatch, I should think twice about you.
Kwanza shida ni hii, ana watch ya wanaume.
unajua kuna watu,
Ati kuna
but kuna watu, kuna mtu akikupata ukiona hizo vitu, hiyo kuna watu wako exposed na kuna watu wako exposed. So kuna mtu akikupata, he, Masha anaonanga wanaume, atastuka aanze kutangaza kwa kijiji and then they take it like a bad thing.
But is it a red flag?
Wewe ukipata bwana wako ana watch pornography ya wanaume unaweza fikiriaje?
So ndio nauliza, is it a red flag? Is it ni kitu nafaa kuwa careful with you? Nasema, hey, wewe unaweza
Wanaume, na watch wanaume.
Maybe he's bi and you don't know.
maybe ana
You should know your man.
Unajua unaweza kuta bwana wako
so
Yeah. So kama unajua kama umezoea yeye ni mtu wako, huwezi stuka.
anagongwa.
Kama umjui ukimpata na watch suta, hey, Yesu iche nibebe vitu zangu nikiendanga. Huyu ni wakina Kamani.
so it inaweza kuwa na one thing to do with the other.
Yeah. Yeah, true. Inaweza kuwa, yeah. Ni the same way muanze kuwatch na chali yako. Kuna watu watch na partners, wamekaa.
Netflix.
Alafu unaanza, Haya.
Alafu iki happen tunaanza. So
Wacha sasa hivyo. Sasa mmewatch, Alafu mnafika boy wawili. Alafu unaanza kuona, he.
Huyu ako wewe na wewe shida ni gani?
Anafurahishwa na hiyo ya maboi sana.
Yeye anapendezeshwa na maboy.
Oh.
But ni partner yako. Sasa unaona
Oh. So inaweza kuwa red flag. Unajua mimi I'm so innocent ati ningepata bwanangu akiwatch, mimi siwezi mfikiria, hata siwezi fikiria ati why is this guy watching, ati maybe akona anaweza kuwa wa forex, wa sim wa sim tu.
inaweza kuwa juu utakaaje na yeye mnaochi hiyo. Sasa kuna wenye hawa kuna wakikupata
Hey, director, tuko nini?
rada unataka kutuua.
Mbona moto inatokea kwa studio?
Mbona hivi? Ulikuwepo.
Kwani inataka kudinywa?
Mbona moto watokea?
Kwa sawa.
Anyway, so mimi najua ningeona mpoa wangu ana watch, siwezi raise eyebrows like at you, why are you watching? Mimi ninge normalize tu. So inaweza kuwa issue.
Lakini mbona mtu wa watch porn na nimekuoa?
Porn si safa, ni kitu inafaa iwatchiwe. Maybe unataka kuwatch
Yeah, hata ukiwa na mtu wako
Si ni kitu inafaa kuwatchiwa.
uone.
mnaweza explore new styles, like
Yeah, unataka kuona hata kama umeoa.
Sikuwatch nini?
new styles, msishinde tu mmegandana kama kifo cha mende since January.
So kuna issue ya kuwatch pornography kama umeoa.
Kuna watu tu since January mpaka sahii tunaenda kuisha umeshinda tu hivyo.
Unataka kuona.
Hata hutaki kujua kama mwenzako alichoka ama hiyo ndio inamaliza mattress. Yani you're not interested.
Eh?
You have to go there na mpate watu mamasta waonyeshe.
So what, you cannot watch porn with your partner?
Surely with your partner. Sasa mnafunga ndoa yani.
Lakini si same,
Why can you, yes or no?
Unadhani kwa ndoa ni kuchoka?
inategemea ni gani.
So wachana na inategemea, bora kuna pornography hapo.
Toa ya wanaume.
So you can watch with your partner.
Yes, different gender, si same
You can watch.
Ah,
Ama utaanza kucheka
gender.
so pia huwezi watch ya wanaume because it is not making sense.
cheka.
I'm sitting there watching two men hivi.
Yeah.
Sasa hapo hata unasikia nini?
So guys, hebu sisi tuambieni hiyo debate. Mimi imenichanga. Mimi as innocent as I am, mimi nikapata boy wangu ana watch ya wanaume wawili, ningedhani tu amekaa aone ya watch. Mimi singe ningedhani tu amekaa aone wanafanyaje.
Wanataka ungestukia siku moja sha anang'ang'ana na huko.
Hey, bro.
We.
That thing ya
Sino ni mwachia hoch, unasikia woo.
Oh.
wanaume is so disgusting.
Inaweza kuwa red flag. Then my point is, inaweza kuwa red flag.
Woo, tukasikia woo, guy, nini kwa babu?
Hey, sim tu.
Leo anaona kwingine.
We, guy, Jesus Christ. Hebu tuende kwa story nyingine kwa sababu hebu tutawaambia venye hiyo mambo ya defamation itaenda.
Usimwache awochi hiyo kitu.
Let's move on.
So,
Ni Nana.
guys, let's tumekuwa tukiongelea stories za kuibiwa simu. So Abel Mutua reveals thugs stole his iPhone 16 Pro Max and Bose headphones in Kahawa. Aliporwa. Guys, juzi tu tumetoka kusema mjaka mfine simu ni nini nini watu wezi.
Wezi ni watu wabaya sana na wakikupata.
Aki, you don't know how people struggle anunue kitu hivyo.
Mnaibia mkuru.
Kwanza iPhone venye watu mtu anachanga.
Anasema alikuwa na jog. Kikundi ya vijana, unajua venye tu anapeananga story.
Mm.
Kikundi ya vijana ina, alafu ni hapo opposite KU Referral. Akasema angekataa nayo angeingizwa tu hapo opposite kwa fridge.
Mm.
Walitoa mavisu watu watano.
Alikuwa na jog asubuhi.
Nasema ati 30 seconds walikuwa wamemalizana na yeye. Wamemalizana na hivi wakashika mbaba mwingine hapo kando, pastor, ati akaanza kuwahubiria, akadungwa.
Mm.
Sasa akasema hey, area yetu aliwaachia. Lakini sasa swali ni wenyewe waliona tu ni mkuru na wanamuibia tu.
Kwani waizi wanajuanga, wanatakanga kujua. Waizi so hiyo part ya hiyo area iko na insecurity.
Alisema alienda police station akaambiwa hapo hizo kesi ni mingi sana.
Mm. So wanawaambia badala waeke usalama.
So wanajua.
Mm.
Kwa hivyo polisi wanajua.
It's so bad and so sad. Woi Mkuru, una imagine Mkuru ameibiwa simu, unadhani ameibiwa akili yake. Unajua mtu venye huweka vitu mingi kwa simu. Hiyo ni kama wameenda na part ya akili ya Mkuru, hizo madraft manini manini.
Hadi aliweka ya Instagram akawaambia mkipata stories imeandikwa stories of 2025 wamtumie.
Wa, aki waizi ni watu wabaya.
16 Pro Max.
Guy.
Aki, mtu hawajuangi venye mtu ameput a lot of work. Venye hiyo pesa ukitoanga hata go venye wewe unaweza stuka.
Woi waizi. Imagine.
Lakini
Waizi si
Sema hiyo hata ningekuwa nimebaia mamu shamba.
wakora ukipata na content creator yote na unamuibia simu.
Mwambie hata
Kutembeangeni na meme, mnaweka hapo mnatuambia tu transfer. Aki mkajua hizi zinakuanga zimetubebea nini?
I know. Sasa hizo content umekuwa ukishoot na unaweka.
Unaweka hapo.
You can imagine mtu akibai.
Yes.
Guys, information yote ya mtu pa, unajua venye mtu anabaki ni kaa ako blank.
Wa?
Like, no, being a thief, hata kama it's a career you some people are coming with, it's not a good thing.
You know.
Mtu ana straining. Msione hata mtu ati venye ana
Being a thief is a career. Unajua?
Na sijasikia akisema kaa ataifuata, si Terence yake ilirudi.
ni kama ni career.
Ya Terence unasikia venye ilikuwa inafanya
Sijasikia Abel akisema kama ataifuatilia hiyo iPhone.
Anaweza kuwa anaifuatilia, unajua Abel apendangi hizi yeah.
mambo mingi mingi za mtandao mtandao.
Labda ataifuatilia ile siku itapatikana aseme.
Chini chini, alafu maybe aseme
Wewe unaweza acha tuseme mtu amechukua hii,
that's a lot of money.
That's a lot of money.
achukue hiyo yako, unaweza ifuatilia?
Yeah.
Lazima ufuatilie, eh?
Naweza ifuatilia, but siku hizi si they are doing it kuuza spares. Wakiona hii ni kitu itawashikisha anauza spares.
Nenda anauza kioo, kamera.
Wa akiwa hizi ni watu wabaya.
Sana, aki they don't know.
Ni Mungu atuepushe na wezi kwa sababu we.
Aki mtu mwizi, usinikaribie, nitakuonyesha moto.
Utaingizwa kisu kwa spleen hapa hivi.
Haiwezi.
Na unajua they don't think twice.
Aki they don't. It's either you give them.
Ukileta tu ujinga. Sha. Unajua ni mtu mbaya, ni mtu hana huruma.
Sasa shida unajua siku yako kama imefika inakuanga tu imefika.
Imefika.
Utaanza kubishana tu nao. Hata hujui ni nini. Kai guys.
Guys, sorry Abel Mutua. Na venye
Aki na watu wa iPhone, eh? Next time wanatoa iPhone watuweke trackers hapo, eh?
Waeke tracker,
Eh?
Si iko nayo Find My Phone.
Sasa tutaeka.
find my phone na unaona inaenda inauzwa spares.
Zinaenda zinaibi zinang'olewa vitu.
Unajua uzuri ya iPhone hiyo nini, iCloud.
Ni sawa iCloud. But sasa sita recover my phone. Huyu mtu ameenda akauza kioo, akauza battery,
Yeah. Surely.
Manze.
Kamera.
akauza spare spare.
He?
Hiyo simu imeenda.
Aki wanafaa wafate ikibiwa hivi tu sha unaanza kukimbiza huyo mwizi.
Kabla
Yeah. Mnamfuata kabla Yeah.
afike kwa, by the way nafaa wajue vile watafanya. Hiyo iPhone yenye inakuja.
Aki. Yeah, hiyo next yeah.
Kabla ifike huko kwenye inaenda kutolewa spare sijui nini.
Hao hawezi tuko tumedeal na wao.
Iko na tracker kama gari, unaiona venye inaenda
Yeah.
Yeah, Hata unaweza vuta na
unaifuata.
By the way, mbona wasiweke GPS huko ndani?
kaguu. Yeah, waieke. Ndio tu deal na hao wezi.
iPhone si iko nayo.
Iko nayo?
iPhone si unaendanga kwa hiyo sijui whatever una ukinini
Mimi kama iko
Hebu tutaenda kwa watu wetu
unaona simu iPhone
nayo watu waambie.
watuonyeshe.
inaoneshanga location, ikisonga inakuonesha imetoka hapa ikaenda hapa. Hata si iPhone, any phone.
Nataka yenye iko on kila saa.
Mwizi akifanya hivi psh, unamwambia enda tu tunakukuta.
Hata anakupata umefika.
Yaani hauna stress. Eh? Hauna stress. Unamwona?
Alafu kwena
Alafu unajua venye wanakimbianga hiyo first round, alafu wengine wanaanza unamshika wewe leta.
yeah. Whether inafaa hiyo GPS, whether hiyo simu iko on ama off, hiyo simu inakuonyesha mahali iko.
Yeah. Haki. Inaweza kuwa, yeah, inaweza kuwa, hey, this is a lot of money and then someone just grab it like a cake.
And I know hiyo feature itakam.
Yeah, ikuje.
Vile tunaelekea hiyo feature itakam. So it's bad.
Mtu hawezi kutoka tu simu hivyo.
Waizi.
Surely.
Guys, pole Abel, najua sahi hata kuna ingine as we speak, but nothing, hakuna
Yeah, I know, yeah, yes.
Hatuwezi kaa bila simu walai.
kitu inaweza. Hiyo ni kazi, hiyo ndio jembe yake.
Hakuna kitu naenda.
Wewe unaweza kaa bila hii.
Hiyo hata ndio jembe ya Abel.
I know.
Hiyo ndio inamletea chakula. Anyway, let's move on guys. Na waizi, nyinyi ni watu wabaya sana.
Tutawashika tu.
Na mshindwe sana.
Alafu mtu akichomwa mnaanza kusema ati msamehe apelekwe police station.
Anafaa achomwe. Huyu ndio aibie kesho na kesho na bado azae aache mwizi huku.
Na adunge mtu.
Unajua huyo mwizi anaenda anapea msichana mimba, anazaka mwizi kadogo.
Na wanaua hadi.
Sasa hiyo generation ya wizi tunaendea tu wezi. So mwizi akipatwa acha achomwe. Mtu mbaya sana. Juu naye akikupata, unaona walipata huyo pasta wakapita na yeye.
Hawezi kusamehea.
Hebu tuendelee.
Haki.
Tuendelee ama hutaki kuendelea?
Si ni wewe.
Ni mimi. At Ruth K, we all know the ex to Mulamwah Ruth K came out and she was open and she was talking about how her perspective on marriage again after hers went into the rocks, and the thorns, it was so bad after they broke up with Mulamwah, and she came out to say, hata kama marriage yangu ilikuwa view once, I believe marriage works, and when she gets the right partner who understands her, she believes a marriage can work, and she's even willing to give marriage a second chance. So you, ungekuwa kwa situation ya Ruth K na ile situation marriage ilimuweka, we, will you believe in love again and marriage?
Mi nasemanga yes I will.
So ana mtu.
That's why mtu uko na exes wengi sana, wengi kwa sababu yeah, it didn't work, it's gonna work.
Because you keep believing and trying and trying.
Unaekanga tu kahope kako kadogo uko nako then ina work tu.
Na work.
Yeah, mtu umekuwa naye, mtu mwenye hana, sijui niseme aje. Mostly mnasemanga hawana akili. Can you go to, no, I better mop the river, the ocean. But mi nasemanga kuna mtu tu mzuri mwenye hata utajikuta unasema guys, sasa watu wengine hata nilikuwa na struggle nawaomba pesa.
So you won't give up until you get it.
Mi siwezi give up. There's a good man.
You are you the type to give up?
Nilikuwa nisha give up.
So Ruth K amekuambia you cannot.
So roho ingine ikasema tujaribu, acha tu kiss hizi frogs hadi tupate. So Ruth K, you can contact me.
Ruth.
Mulamwah atakula bastola.
Oh, Mulamwah asha move on. So marriage is a good thing. Na kuna hadi hii statement inashindanga ikitrend ya Inaitangwa Jerono, yenye alisema marriage ubamba mafala.
Mm. Mm.
Apparently kila mtu alitoka kujidefend, mwenye ako kwa marriage anasema acha mimi nikae na fala wangu ama sijui aje.
Mm.
Ilikuwa a lot of many things.
Mm.
So marriage inabamba mafala?
Yeah, ina baba mafala.
You agree?
Mm.
Yeah?
Yeah.
Why?
Sina wabamba.
Oh, hao ni mafala wanabambika na
Yeah, ni mafala.
Wacha si mafala tubambwe na marriage.
oh.
Unaget, umeget.
Oh, tumeget your point. So marriage is a good thing. As for me, here, will I try it and try it again if nimekuwa kwa situation kama hiyo? Guy, mimi napenda kutry mambo ya pesa.
Yeah, you just have to try.
Mimi hii biashara ikianguka nitatry ingine. Ikianguka, yani hapo ndio mimi nataka kupeleka energy. But vitu zingine kama hizi za kupita, Za kupita kwa dunia,
Mapenzi.
So huwezi pitisha husband wangapi?
hizi ni right. Ah, siwezi shindanilia. Siwezi shindanilia nikita ati wewe, do you understand me, we can do it. No. Hiyo energy naipeleka kwa kufungua biashara, nataka nifikirie nitafanya nini. Yani vitu hizo ndizo mimi napenda zikisumbua akili. But hizi mambo hizi hata mswahili niita kwa panel ya marriage sijui ati ama ya relationship, nitangeni ya ma business, What do you want to do so that we can do this?
Marriage.
But hizi wacha niachie akina Ruth K na Analicious.
But try. But wacha nikwambie, when you are a busy woman and you are mapenzi inakukutanga tu.
You cannot have. Yeah, wacha inikutange, but mi ati nikae nikifikiria ati I want to look for an understanding man after one yenye nisha pia concentration ikanifanyia hivyo.
Itakukuta tu. Yeah.
Well, hiyo time yote ningekuwa kama hiyo energy niliweka kwa hiyo marriage ningeweka kwa biashara, si ningekuwa na Bobo Actress Empire. Alafu sasa tena niogoje mtu mwingine nikuje ni try again na uongo.
Kwani hujahil?
No, nasema we direct the energy to the right things.
Ex wake ako wapi?
It's not about healing.
Relax, pendwa, relax.
No, direct the energy. Sasa ukidirect energy,
Nimekuget, lakini pendwa, ikiisha unatafuta ingine, wacha.
hiyo energy pia direct kwa mabiashara, uone vile utakuwa mbele.
On to the next.
Macharia and Sons Advocates, utakuwa mbele.
Bana, mimi nikuwe lawyer.
That's the legacy you want to leave. Si ati oh Macharia tried 10 marriages. You no, that's not a legacy.
10.
Hii ni nini? Kama ndo unasema tupendwe.
Hii ni ya pili. Hii ni yake ya pili.
Yes. So Ruth K left 2 marriages behind as a legacy.
Yake ya pili itawaka.
No, focus guys.
I pray for you even if it's me.
Focus on the right things.
I pray for you.
So unajitetea no, nuju na anajitetea kwa Ruth K. So guys, na kama uko hapo unajua kuna watu wanakuanga marriage holic, mnapenda marriage, keep fighting, keep trying.
Haizi kaa bila mtu.
Haizi kabila mtu, haizi kabila. Anajua marriage is something, is part of life. Go for it. We still champion for you guys. Yeah. Let's go on.
Oh, hii iko kwa brain. So apparently after hiyo story ya Shalkido hiyo ya nini nini, people came out wakaekelea Obinna, wakaanza kusema ati Obinna amemsacrifice, Obinna amemtoa kafara, amefanya nini. So Obinna alitoa statement kwa Instagram yake akasema, kuanzia leo, hiyo siku alitype, kuanzia leo nijikute nama nijikute nikisaidia mtu, nijikute hivi nikisaidia mtu. Ame cancel all helping, ame cancel.
Amecancel. Obi.
Helping atakuwa anafanya atakuwa through ile Obinna Foundation, but ile ati mtu amepostiwa sijui ako na shida ako na nini, yote ameweka X.
Obinna. Obinna, mbona una succumb to pressure?
Mi hata ndo nasema Obinna, mi huyu ni mtu ako kwa industry for two.
Why?
Mbona kitu kama hiyo imbother?
And you know inamfanya afanye decision kama hiyo.
Those are things people will always do.
Even hata kama hangekufa wangeanza kusema mimi naonanga Obinna hivi pesa yake ni ya utajiri, ni ya ushetani.
Yeah. Yeah. Bado angetafuta kitu tu.
Stop it. Sasa wanakufanya wache kuwa mtu mzuri juu
Mara
Na watu najua wanasemanga hivyo.
ya
Ni kama
stupid boy ndio huyo alikuja akasaidiwa, anaenda kumtukana. Huu mwingine hivyo, huu
that's
No, usichoke
mwingine.
something you should do.
you continue being you.
Let's give some example ya Eric Omondi. Ni watu wangapi anasaidianga and he gets criticized about it.
Yeah. Yeah, anakuanga criticize.
Mimi naambianga, mimi nasemanga kitu moja. If you are a nice person, you are a nice person.
You are being nice. Wacha isikuwe determined by
Don't care. Hata watu wanaongea hivyo vibaya. They're still the same people will come to your show nisaidie.
Hata DJ Shiti, hata DJ Shiti alikuwa kwa show ya Obinna akamwambia ni juzi ya show ya Monday, akamwambia usiwahi choka kusaidia. Hata ukiambiwa nini, usiwahi choka.
Usiwahi. Usiwahi.
Kama uko na hiyo roho, trust you me. Hata useme nini, we won't stop.
Yeah, you cannot even stop because something God has given you.
Utakuwa tu na hiyo kitu tu inakuchoma, unasema sasa huyu mtu mbona mbona mbona.
Hata hawezi, hata hataweza.
Yeah, hao ni watu wanaongea, still they're the same people who will come for
Obinna ataona tu kesi fulani.
Ati sijui gari yake ni 666, unajua number plate yake ni 66666E.
help there. People will always look for things.
Hata kama ingekuwa, hata ingekuwa 6-7, bado watasema tunaona ni kama
Hata ingekuwa 99 wange change.
Sasa kuna mtu alimuuliza kwani tukitoka 665 ulikuwa unataka tuende 667?
imewekwa hivi.
Si tunaenda 666.
What Obinna, tena mbona were you bowing down to that kind of pressure? Wewe ni mtu umepitia even harsh conditions more than this. But I know hii ni serious kwamba unatoa watu sacrifice, but hata bila kufanya hivyo they will always. Sasa kama Yesu Waliona akifanya miujiza na wakamwambia, what did you expect? Wewe ulikuwa unangoja tu upigiwe makofi.
Kwanza walimuua.
Obinna, wewe wacha hiyo mchezo bana, wewe wacha.
Obinna usiache.
Kwanza kama wewe ni destiny helper wa mtu, wewe jua lazima utakuwa. It's not yours to decide. Kama Mungu amekuchoose ukuwe destiny helper wa mtu, wacha hivyo umesema ati you will be, jua kitu itakusumbua mpaka usaidie mtu. Kai, because what the hell?
Kwanza hiyo story ya ati gari ni ya Illumi 66.
Lazima.
People will only comment things.
And then let me tell you, until this thing happened, Obinna thought, oh, everyone, hey, sahi I'm doing good, nimebalance, hakuna hate huku online nini nini. Lakini haters wanakuanga tu on the lookout.
Wanakuanga wametegea.
Even wanakuanga among hawa watu wenye wanakushabikia kika. Wanakuja tu vitu kidogo. Sha, they wanna ride in everything. And you know better. So Obinna, usisuccumb. When you succumb to that, unafanya mtu mwingine angesaidika juu yako, huyo mtu asiwaisaidika, ateseke juu ni destiny helper wake, so you are delaying the help. Hapana, usifikirie hivyo. Continue doing what you are called to do. Ingine hata it's a calling. Kuna ni watu wangapi wako na pesa huku na wasaidii watu?
Aki wengi sana.
Wewe unadhani ni rahisi kukuwa na pesa na unasaidia? Si rahisi. Family members huku wako na pesa na hawawezi kupea. Ina take mtu kama wewe stranger utoke sijui wapi ukuje uone unafaa usaidizi. Usijaribu kusema ati kitu kama hiyo. Hiyo ni part of life and hizi ni part of challenges zinakuja na kukuwa na pesa mingi.
Yeah, true.
Hata bila kukua kwa hata kuna mtu kwa familia yenu anaambianga amefuga nyoka kwa room fulani juu ako na pesa. So si lazima ati ulisaidia mtu.
Yeah, true.
So wacha hiyo excuse. Wewe keep doing. Kwanza mahaters walikuwa wanataka kusikia ukisema hivyo utasaidia mtu. Lakini ungesema I'll keep doing it, ungekuwa umewapiga 10-0. Ungesema tu ai tu nitasaidia na nitasaidia nasaidia tena. Ungekuwa umewapiga 10-0.
True.
Yeah. Na nyinyi Kenyans, really?
Hao tu ndio watu hata achana nao.
To chill.
Hao wenye wanakashifu, hao tu ndio watajikuta wao wanatafuta Obinna wasaidie sijui nini. So achana nao until their time comes, they will never understand.
Yeah, until they are in need of help.
Yeah, true.
Now Obinna is the one who can help them, and then
Yeah. Sana and someone who is helping, ndio hiyo you are trying to make them see like, yeah, like helping is not good enough for you people.
yeah, feel bad. Yeah. Yeah.
No. Guys, don't do this.
Mwache tabia mbaya wa Kenya, tabia za
Ruto hata toka huko mahali anakaa kuja wasaidie. Na yeye ndio mtu anafaa kuwa anafanya hizi vitu Obinna na Eric Omondi wanafanya huku
1924.
Anafanya.
na watu. So mwache, instead of leaving these people, mwachane na wao, ama unless kama uta access Ruto akusaidie.
Yeah.
Na akusaidie juu ni president na anafaa kupe kila kitu unahitaji. So guys, no. Don't criticize the people who we want them to help us. One. Hata sisi siku moja tunataka kumuona ametusaidia hata sisi na show yetu. Sasa nyinyi mmeanza kumuingililia.
Yeah. Yeah.
So kidogo kidogo I'm out of internet. So tutampata wapi?
Ah, Obinna.
Tutampata. I'm out of the internet.
Siende yetu out of internet.
I cannot do Instagram chini, kila kitu chini.
Yeah, cha.
Sasa tutaenda wapi?
Juu ya pressure, wacha nini na Obinna.
Kwa Bobo Actress show? Bobo utawasaidia?
But la we ndawasaidia, lakini Obinna usisuccumb to pressure. We look up to you.
Yeah, true. Yeah, this is some, yeah.
So when you are dealing with these situations like this, unatustua hata sisi tunasema, if this is the footstep we want to take, na huku mbele kuko hivi.
Yeah.
Kwa hivyo wacha tuachie tu hapa.
I know.
Let's move on to the next story. Nana tupe story next.
So guys, hey. Vijana tuwache mhadarati. Nasema tuwache mhadarati. Mtu wa mhadarati ni kama amefunga ndoa guys. Oh, guys, Steve. Steve guys marries his wife. Long time girlfriend Brenda in a joyful wedding. Wangapi walienda? Mlienda wedding ya Steve?
Eh? Na mimi niko tu hapa.
Alelelelele. Congratulations. Hamkwenda?
Congratulations, Steve Simple Boy.
Finally, eh?
Sasa next ni baby gender reveal.
Vijana tuacheni. Yeah.
Gender washa reveal, si ni boy?
Yeah, true.
Oh.
Ni kuzaa.
Yeah. Sony, Kanungo.
Hey.
Nakwambia hii dunia, you can see
Vijana tukiacha mihadarati, mabibi tunapata.
Kwani sina
mambo inaenda sambamba.
Nywe nywe.
nyota?
Kwa hivyo nyinyi mnatumia mihadarati.
Kwani sina nyota?
Punguza mihadarati. You can see.
Mihadarati gani?
Si mkiacha mihadarati, you can see.
Nasema tuache.
Tuache mihadarati. Acha niwaambie Steve Simple Boy, enyewe hii dunia kila mtu ameumbiwa mtu wake.
It's true.
Ukipatana tu na mtu wako cha muna spark cha spark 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 sparks kama hawa.
Yeah. I know.
Congratulations. Who would have thought?
Nani?
Who would have thought?
Hey. Mi hata unajuanga venye Pritty Vishy na Steve waliachananga. Mi I used to think watarudiana na but apparently, Yeah, I mean
You are a fan in denial. You have to move on because you can see. I think Steve alikuwa tu anataka mambo iko na Mwalala, eh?
mambo yashaenda mbio. Mm.
I'm trying to think angesemaje in this situation. Mambo yenye iko na mwelekeo na inaenda na inampeleka na mwelekeo fulani. So venye alipata mtu anampea hiyo utulivu na a sense of being a husband, ametulia. So wewe kama ulikuwa unangoja warudi na Pretty, Pretty is busy making her body and she's looking fine, baby.
Yeah, fine wine.
Eh? She's looking very
Eish.
Eh, Masha, umeanza kuona ni type yako?
fine. But imagine Steve doesn't care. Ye bado amekazana na hapa ndo nimeamua nataka kukua.
Yeah.
So Steve, congratulations. Marriage is a good thing. He who finds a wife finds a good thing and obtains favor with the Lord. Mimi, if I was Masha, I look for a wife. Juu ya hiyo favor ya God.
Yeah, true. Tutafuteni mabibi.
Yeah. So mimi kuna mtu akinioa atapata favor ya God na I bado hajanilocate. You need to come.
Sino umezima GPS.
Haya.
No, you need to locate me.
Acha mfurahie. Utaingia kwa ugongo na sufuria ya sijui ya ugali ama ni ya maji ya mayai ama pani ya mayai.
Akinigonga na sufuria na mimi namuingia. Ka ka ka.
Unamuingia kwani umekosa options? Hey. Pan moja kwanza mimi akijua ukinigonga na hiyo pan akimbia mbio.
Amana. The man needs to locate me because you need to obtain your favor.
Masha.
Any lady out there?
Kila saa kwa isho.
Awe nawe unaomba mapenzi nini we kaka?
Kila saa anakuanga any lady out there. Anataka sijui lady wakuja wamtoe hapa.
Si kunitoa, si nasema if you are ready.
Wewe kwani so go for the lady and obtain favor with the Lord.
Yeah.
Kumbe wewe ndio umejifungia baraka hapa.
Anataka wampate hapo kwa Bobo Actress kama amekaa.
Eh.
Acha nitafute pesa kwanza.
Yeah, marriage is a good thing.
Yeah, true. Good idea.
And guys, always go get married.
Yeah.
Ende usikie kwa ndoa kukuaje. Experience, usitake kuambiwa na experience ya mtu unaogopea huko Karumaido.
Eh. Taran, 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 tan, tan, taran, tan.
Wewe enda usikie, then kama unatoka kuja, wewe pambana na hali yako ya kutoka, lakini usiogope marriage. Marriage is a good thing. Hata yeah, as
Yeah, it is.
So you should get married.
much as in yeah, you should get married.
Wewe.
No, me, I want to look for money as a woman.
Hey.
Mimi, I want to be married to businesses.
Mimi guys, watu wengine kama hawajoleka, mimi sifungi ndoa, amnioni. I'm very single.
Ulikuwepo?
Hey, sikukuwepo lakini mimi kwenye ndoa mimi siko.
Me, I want to be married to money making ideas.
Mimi until nimerusha rusha nimepeana watu kama Wamboi, nimewapea.
Ndio sasa wewe ndio next.
Ndio nianze kukaa kama 5 years 20.
Eh, my lord.
Nikiwaza au bado na kwanza nikiona watu hawakuji wawili hapo bado.
Uh-uh. Kama mimi unaniogojea inamaanisha you will never.
Nimengoja hadi na watoto wawili.
Wewe ni ule anti wa kutuma watoto wa wenyewe.
Wawili. Ae.
Lazima niwatume wakuje, otherwise I'm still babies.
Utawatumaje na umetafuta pesa uko na watu wa kutuma?
Si ni ile niletee ile, si nje ya duka.
Hakuna. Hakuna nje ya duka, nitaita mtu wa kazi kuja niletee hii.
Ajajajaja.
Sina kulipa.
Umeona guys, mimi naolewa
Yeah.
Wewe ni ule wa kuenda graduation za watoto wa wenyewe.
nikienda wapi?
Sahii hata hatutazienda, tutakuwa Maldives. Na have a good time. Unamwambia, sorry I couldn't make, I had a flight to catch.
Ah, wow.
Wa?
Yeah.
Wow.
Yeah, we are replacing these things.
Amina, Amina.
So wacha kutuweka in a situation ati tufeel vibaya.
Wow.
No.
Huwezi ati heri uende Maldives kuliko uende graduation ya mtoto wako.
Unajua anajaribu kutuweka in a situation. Yeah, because Maldives is my business. Eh? It's one of my agenda.
Unaongea hivyo saa
But
Watoto pia wao wataenda Maldives na hizo graduation.
hii. Unaongea hivyo saa hii.
yeah. Sasa mbona unaniforce nikue? I don't want to be the way unataka kuniweka. This is the way I want.
Yeah, Masha.
Yeah, you go for it. We are behind you.
Wajipeleke na nje yako.
Yeah.
By the way, sometimes they say, unaona venye what you talk upon yourself,
Goodbye.
Mm.
it's what will happen.
Yeah.
Ukisema hey, mimi
Mm.
Mimi nataka kwenda graduation za mtoto
ni wa.
Mm.
wangu afurahie, akuwe na hiyo moment. Mi
Ni sawa, graduation tutaenda.
Na si ni sawa sasa ndio utazalisha mtoto.
Kwani mtoto akiona mtoto kuna ile graduation. Sasa hii graduations ni mingi. At least one of them I will attend.
one of them.
Yeah. Kwa lazima niende graduation tutaku.
Ni sorry utaenda one of them.
Anyway, guys, on that note, let's move on to the next story. So there is this particular person anaitwa Lawrence Kitema who came out and ranted. Akasema, I just missed when Safaricom Care had customer care agent you would talk to by simply dialing 100. Nowadays, by the time you get to connect to one of them, you have to provide 2 ostrich eggs, a snake feather, and a flask of warm crocodile tears. Akizuri wewe. It was so disappointing. Guys, do you share the same frustration with this guy? Kwa sababu what happened to them wakatutolea?
We ile option ya if you wish to speak to an agent press 0.
Mbona walitutolea?
Sasa mimi natumianga ile route ya line replacement. Natumianga hiyo route.
Hiyo ni route gani?
Ndio uongee na wao.
Tuambie ndio pia sisi tujue.
Oh.
Sinaona kuna kuwaga na options mingi. Kuna hiyo ya sijui natumianga ile if you are having queries with your line press 1.
Unapiga huko unaenda, if you wish, chill as we connect you to the nearest agent. Natumianga hiyo route. Lakini ndio ufike hiyo route.
Guy, mbona walitutolea option ya customer care?
Pesa zimetosha ama waliwafuta.
Pesa zimetosha nini? It is so bad. Do you know unaweza kuwa umetuma pesa wrong number, unataka agency ya kuongea na huyo mtu.
Okay. I know.
Ye wanataka sijui ufinye 456 na hiyo 556 sijui it doesn't work. Inakuwa 456 inakuanga nini? Hiyo send the message.
Hiyo.
Sometimes it doesn't work, unapata the agency is not venye unafaa sele unachukua simu.
Unataka. Yeah.
Mimi hapa huu msee ndio uone ametoka kuongelelea. He feels ati hiyo process ni kama kuitishwa two ostrich eggs. Kwani ostrich by the time unapata eggs zake, how hard is it?
Inakutoanga mbio.
Itakuwa imekugodha.
So Safaricom, this is for you. This is how you are frustrating your customer. We are feeling like you are asking for two ostrich eggs, not just one. One snake feather. Eh, snake iko na feather. Ama scales. So by the time unapata snake
Snake feather,
Hivyo ndio watu wanakuanga wamechoka.
iko na feather.
umezurura.
Eh?
Wamekuwa too hard to get.
And a flask of warm crocodile tears. Yani thermos imejaa machozi ya crocodile.
Warm. Kwanza warm.
Na ikuwe moto.
Imagine crocodile umeitwa tu. Wewe utakuwa umewekwa wewe.
Mimi kwanza kitu ingine naweza penda watoe ni hii. Hii story anakutumia do wrong number, alafu ati lazima uconfirm kama utazirudisha.
Kwa nini?
Si lazima huyo akubali.
Kwa nini hiyo itolewe?
Si ni pesa yangu nikireverse inarudi immediately.
Na kama ni hawa wakora wenyewe.
Unajua inaweza kuwa ulikuwa unanilipa kitu.
Yeah.
Inaweza kuwa ilikuwa unanilipa kitu. So that's why zako, yeah.
Alafu unataka pesa zako na ulienda na vitu yangu.
Sasa kama iko hivyo, wakinipigia ama wakupigie useme hivyo na mimi wa confirm na mimi niwaambie hapana, mimi hakuna kitu nilikuwa nalipa, nimetuma wrong number.
Si ndio sasa kuna kuanga na hiyo back and forth. Hiyo lazima augoje huyu a reply. But the thing is, ekeni to talk to one of our agent. Sisi tuko mayouth wengi sana huku hatuna kazi. Kama hamna watu wa kuongelesha customer wenyu, tupeeni kazi. Kwa sababu what is this? You are making profits too much to kusema mnafinya budget ya kuweka customer care wa kuongea na customer wenyu. The urge is real, the need is there. Tuwekeeni customer care agents wenye tunataka kuongea na wao, na hiyo option mturudishie, kwa sababu hii ingine you can see how it is frustrating your customers, na mnajifanya hamsikii. Mimi niko too personal.
Uliongea na agent mwisho lini?
Hata mimi kuna time inakuanga kwa hiyo situation unataka kuongea naye immediately, unataka kumwambia nini nini. Kuna time nilikuwa nafanya kwa a certain nini inaitwaje restaurant. So kuna hii purchase kwa tumefanya drinks, so nikalipa kwa the wrong till and it was a lot of money, kama 30,000. So mimi na nimeandikwa kazi, you can imagine ile frustration ilikuwa saa hiyo hiyo time nilikuwa nimelipwa I think sijui pesa ngapi, eh? So na kwanza kureverse pesa ya till, unajua imeingia kwa till ingine. So hiyo ina need intervention yao kabisa. So kabla uwapate hapo waanze kukwambia nini, unawaambia hao watu waache hiyo mchezo, mweke tuweke agent hapo. Tunataka hiyo option ya kuongea na agent. Unajua kama ni hizo options wametuwekea hapo, unajua watu walifanya timu kwa easy dial 100 dash, wameweka hizo options zote. You can, kama ni kupata puke, there's a way you can get it. Yes, wacha zile vitu zinasumbua mtu kama unazipata among hizo vitu za kuongea za zenye unaweza fanya bila kuongea, but mtuweke pia option ya kuna kuwa na hiyo kuongea na customer agent. Sawa?
Haraka sana.
Ya mtuwekee hiyo, tunataka irudi. Mimi sijui nani aliadvise huyo mtu akakuja atutolee hiyo kitu, mturudishie. We are getting frustrated. Snake feather natoa wapi? Two ostrich eggs natoa wapi?
Warm, warm crocodile tears kwa flask.
Natoa wapi?
Warm.
Zikuje zikiwa warm.
Anyway, guys, moving on. Si pia unakuwa frustrated. Hebu sinyi customer mtu ambie mama mkwangi
Yeah, una frustrate watu.
Nilikuwa nimebakisha moja.
frustrated. Sasa, oh, kuna moja, hebu sema hiyo alafu niko na ingine interesting nataka niwaambie.
In other news, Kenya imejaa tu maajabu. Governor Sakaja says the first chapati making machine has been paid for by President Ruto and can produce between 6,000 and 8,000 chapatis 1 hour.
Sasa chapati na tumeshachoka
1 hour.
Hiyo ni gani?
kukula.
1 hour chapati
Si tushachoka, nani atatumia machine?
Hii story ya chapati ilikuwa isolve nini by the way?
ngoja tuachane na chapati 8,000 1 hour.
Na ni sama basi hata kama unajua amesema wamepata mashini, maybe iko.
Yeah, it's an easy. But hazita taste venye.
My question is,
Sisi hata tumechoka kula chapati.
hiyo story ya chapati ilikuwa ina solve issue gani?
Can we invest somewhere else?
Ya food ama?
Watu unajua wapige hesabu ya hiyo do inaenda kutumika. Hizi chapati 8,000, piga hesabu, ngoja hesabu ya unga, mafuta.
Ngoja, mbona haunijibu? See, the idea is to get a lot of chapatis.
Sa after all that,
Yeah, so that people can.
Yeah.
alafu
As chapati, we are even tired of coolering them.
Sisi tutengenezee shule, wachana mambo ya chapati 8000.
We want other investments. Chapati zinaenda, chapati mama atapika nyumbani. Mimi hata if chapati is cooked in another way, a machine, I will not eat it.
Wewe tengeneza shule.
So take back the
Yeah, ita slap. Lipa
lakini
machine when they are
madaktari.
sasa nikuulize, mtu alikaa tu chini akaona Hii Kenya yote imejaa mashida, kitu anaweza nunua ni kitu ya
putting.
Ni kitu ya si unaona wrong
kutengeneza cha.
Walimu ndio wanagoma wakivaa hadi dera.
priorities again.
Ebu walipwe.
Wanavaa dera. Wamegoma wakavaa dera. Wamevaa dera.
Walipwe.
Hawa ni wa coast.
Walipwe, wanaume wameanza kuvaa dera. Sasa chapati unaona hiyo wakianza kuvaa dera chapati watakula. We look for other things.
No. Look for good things to do.
Me, even if I find someone cooking chapati in some modern way, I will not eat it because me najua you have to struggle with chapati.
Nimezoea
You have to struggle unga kule sijui nini.
Ama as much as mnaleta easy way ya kumake chapati 8000, alongside that what other mna alongside nini, is another project coming along with that one? Si ati mna focus on that alone away.
Ama just chakula. Africans are hungry. Eh? They need a lot of chapati.
You guys, misplaced priorities, wrong priorities.
We are not even eating chapati now.
Anyway, in other news, this one is quite an interesting one. In Cameroon, they are apparently having their elections. And this is what is interesting. Cameroon's 92-year-old president, Paul Biya, reportedly sent statues of himself and his wife to a campaign event as he was unable to attend the event because of old age. So he sent... Acheni nionyeshe hizo statues. Hey, you guys, you're gonna laugh. Acheni nionyeshe. Imagine this.
What the heck?
And
Na watu wamefuata.
yeah, this is statue of him and the wife. Now sasa hii ni campaign. And this is a sitting president.
92 wanafaa
Yeah. He was too old to attend the campaigns.
Huyu tu aingieingie.
He had to send statues. Eh? They were sculpted the way he looks together with his wife, akazituma ground.
sasa ni wao sasa wanatembea huko.
This is so funny. And even Uganda, they're having the elections. Na pia Museveni is still on the ballot
Kwani
I am 70.
again.
hii power inakuwaga na nini?
Power. Hey, when you have power, you have everything, Masha.
Imagine. And even these people who wanafuata hii kitu, can you see? Hawa watu, are they okay? These people.
Unajua wazungu wanatuangalianga tu wanacheka.
Wanaona you can see the wife.
I know.
Na wote wako hivi. Wote wako hivi.
Give us kura. Give it to us.
Wagani? Wako aje?
Hawa statue wako hivi.
Where? People of Cameroon.
Hawa wa statue wako aje?
Wow.
To people of Cameroon. One word for people of Cameroon.
Surely.
Eh?
Please, is there any other young person who can walk around?
Mm-hmm.
Hmm? Because this is scary.
What? What is scary?
This like, this.
What?
Huyu sasa mkichambia kura zenyu alafu aingieingie like karash.
Eh, eh.
Hmm? Again tena mtaanza kukimbia huku again election, no.
Mm.
Please, if and these people are old, they cannot even walk. How are you sure the roads will be constructed? Kids will go to school. Eh? Everything in the country will run out smooth. If this person, you know how old people behave. You know. Pressure ikipanda.
Huyo jamaa, huyo president hata niko sure, acha nisiseme.
This is no, this something is wrong.
Just sema.
Unaweza kuta hata labda ujikojolea.
Aki, please, you people be serious.
92 years. Anaweza kaa hivi kwa rally 1 hour.
Like, surely you cannot be electing people who are tired to go where? Hmm? What if you are sure this man, he cannot even appear on the, how will you be mtakwaje sure that the roads will be constructed the whole year?
You know what?
Huyo ashacho. Huyo jamaa niko sure saa yote ana
This man will get tired and then send some statue to do and they do the construction.
niko sure anashindanga amelala.
You can see his way.
I really sell some statue.
Eh? Send some statues to go and construct. You people stop jokes. What is this? Hmm?
Huyo jamaa anashindanga amelala.
This man should retire. He's tired.
Why?
Plus the wife. These people are tired.
Plus the wife.
92.
Surely.
Why? Plus the wife.
Sasa which work will go on in that country?
But then, why did he have to make the statue of the wife?
Cameroon people, you people, if you surely this, yes, you can even afford a campaign in another way.
Si accompaniment.
This means they are tired. Sasa why should we employ people who are tired?
Lazima mpoa akuwe hapo kando.
Hmm?
So,
Please look for younger men. They are there. Put them there.
and these people that are following the statues, one word for them.
These people are,
Do, si ni pesa.
Mm, mm.
please, even if you are being paid, this is hilarious. Utakula hiyo pesa and then the roads will be walking on the mud next year because the president is tired. He's now 93 years old.
Kuna umekaa hivi umeboeka unangoja president apite unaona kitu imepita.
He cannot happen. Nothing can take on. Please watch jokes.
Uko kwa dirisha unangoja kuona president unaona kitu imepita hivi.
Imagine. Surely. And yeah, ooh, who is that? These people, please.
He's the president of Cameroon.
This president is tired. Let him be. He has to relax. He can eat the money that he has been saving. This is not, what is this? Surely.
Hao watu pia kama wamechoka waseme, what is going on? Like people will think someone is dead. Eh? And people are like, give us some money, we need to bury them.
Lakini Waafrika,
This election, hey, these people.
Wait. One word for the Cameroon people, especially this one when you wanna follow statue and wanapiga firimbi.
Hii hata itaki word ni.
Aki guys, this man will be 93 years.
And the president himself.
Kama if he's 92 and this is when you are like, he's tired. You can imagine at 93. He will not even be seeing and walking.
What will happen? And so,
And then he's the president. Guy, ruling who?
and then what will he do?
Who? Ruling who?
He will send statue.
Huyu anafaa kuwa sahi kwa room mahali amekaa tu
Surely.
Kwani hakunanga retirement?
amelala tu.
Hey, this man should...
Si ndo nashindwa.
Me hata nashangaa, what is wrong? If it is our country, this man is tired. Gen Zs will have kicked him down.
But then, the Gen Z in this Cameroon,
Eh?
But the Cameroon kama hawana Gen Z.
what's wrong?
Eh?
I want a Gen Z.
They are tired. The Gen Zs are tired.
And you see, I saw Moroccans, Gen Z, they came out to protest bad governance. Nakwambia hii trend tuliset.
Eh? This man is tired.
Eh?
To be honestly, he's tired. Tired. Now, if he's tired during election, and the way people normally during election, they are hypes. Hmm? The old ones, very hyper.
Watu anaweza kuwa akiapishwa alale.
This one can even sleep.
Imagine.
Hmm?
At Cameroon's 92-year-old president and the second.
Sure. So how many statues does he want to, will he even create for other countries? Hmm? Kama kuna Githurai statue kwa Githurai, statue ya wapi? Sasa ni statue. This man is tired. Please let him rest. He's tired.
What? Me, I am shocked beyond words.
Yeah, and then you can imagine maybe he's going to rule for 5 years.
You will see thunder, fire, and stops.
Hey, the country will look like it is tired. Yani watu kwa wamechoka, ni kama kuamka saa 6 kuanza kazi.
One word for these people. You guys, what do you want for yourself?
No. They look for a younger person they choose.
They choose. But I think younger people hawajitokezi.
Yes, this man is tired.
Sasa inabaki tu, it is this old man.
Surely.
And you old man, really, hata kabisa unaona age,
You don't have your sons who can
Wachana nayo.
old age has caught up with you. And bado tu anataka akufie hapo.
statues.
Amekwamia hapo kama inzi kwa kidonda.
Guys, it is funny.
Me, this video was making me laugh.
Like, yo,
Ni tabia gani?
92, surely.
Watu wamekuja hapo kushangilia.
And people at 20 need to be presidents. That man is tired. Please, guys, let the old man sleep. Guys, tutaacha kucheka kweli.
And you see, Gaza, they have this their dresses wamevaa zimechorwa the president. Wait, you see, it is the president's face. Aki, me, this statue made me laugh. Aki, this is so hilarious.
This is very funny. People are tired during election. You can imagine after being elected.
You can see. See, this is the, you see, wamechora president. Guys, let's be serious. You Cameroonian people, be serious. Be the change you want to see. Eh? So how will you vote for a president?
Please.
And he's the second longest serving.
Even if he's ruling, he's the one ruling the best, such that he is still on the chair up to now.
You, I mean, he's what best, and I can see the guys are going through a lot.
Huh? Huh? If he's the one ruling the best.
What he can do is mentor the next person. Si kukaa hapo unakatalia kwa kiti.
Yeah, let him do that. Like, you are old, 92, you cannot even walk on the sun.
Because of, yeah, you will enter.
It will burn you and kill you.
Eh?
Surely.
Cameroon guys, be serious and look for a better version of a president.
Look for a younger person.
Anyway, guys, that was so hilarious. Me, I saw it and I was like, this, I must bring it to my people because we need to laugh.
What a joke, guys.
Yeah. On to another story enye tunafunga nayo, enye hii, I think we are getting our life hack, ama life lesson from this one. There's this Nairobi man who was sentenced to 2 months in prison or pay a fine of 30,000 Kenyan shillings after failing to pay a hotel bill of 22,760 incurred during a night of heavy partying in Nairobi. So guys, sherehe.
So limit ni 2759.
Ukiendelea kufikiria hivyo, hii show haitaenda mbali.
Huyo alikuwa anafurahisha mademu.
So amepewa fine ya 30,000 and I'm like, the reason I'm talking about this, bill ilikuwa 22,760, wakapelekwa mbele, akapewa fine ya 30,000.
Imagine.
Is it making sense?
Hata wenye walimshikisha. Sasa hii pesa unajua wataiona. Sina tumepeangwa kwa koti.
Hii 30,000 na hii bill
Si bili itaenda tu hivyo. Si mmenipeleka kotini.
haiwezi enda. Hii si fine. Fine ni kumaliza kesi.
Fine ni ya kotini, si ya yenyu.
Wa? But mimi nikikupeleka kotini umekosa kunilipa, sina kupeleka ndo nilipe pesa.
Sasa koti ikinifunga 2 months nitakulipa.
Oh, amefungwa 2 months. Fungwa na wewe juu pia wewe mbona ulinifanyia hivyo? So, watu wa sherehe na bills, one word for them.
Okay, guys.
Kama hauna pesa, guys, the same way they say, if you don't have money, don't loan. Live according to your own means. Kama niko na 30, enda ununue sukuma ya 10, nyanya na ya 5, kitunguu ya 5, na uweke avocado ya 2, utakuwa sawa. Kushinda where you go out of your own means, you want to take a loan to impress people. Now see, he's suffering alone. Hao wenye walikuwa wanatumbuiza wako wapi?
Hata hawezi shika simu.
Wako wapi? So guys, if you cannot live in your own means, we sijui utafanyaje. Just know you'll always be having. Usikope, achana na mikopo.
22,000 hiyo sini. Hizo ni dorime ngapi?
Just live in your own means. Yeah. Na huyu ni mwanaume maybe hata alikuwa na dhao mbili, amesema leo nakuja kukunywa, akafika huko kichwa ikapagawa.
Dorime, dorime.
Live in your own means. You see, everything will just work according to you.
Sherehe, wachana na sherehe.
Madeni madeni kila wakati, wachana naye.
Mimi nipigiwe simu siku moja juu ya bill kama hii ati oh Macharia ana dorime 22,000.
Mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa leo.
Waambie watu wa sherehe kitu tukifunga show.
Watu wa sherehe.
I
Waambie.
Watu wa sherehe, acheni kufurahisha.
Na kesho, eh?
Acheni kufurahisha watu. Kama umeenda kukunywa dhao mbili, kunywa bia.
I know. Kama ulikuwa umeenda hata kulipiwa pombe na ukaona unataka table yako, guys, me I see things like
Usifurahishe, na pia labda hata unaweza kuta sie kwenye alikuwa amekaa walimtoka.
Juu anakunywaje bili ya 22,000 peke yake. Hii alikuwa na mbogi
Hizo ni black label 3 na.
mingi sana. Tatu. Hiyo ni moja ni ngiri 10.
Simu 44,000.
Afu unaamka uko kotini uko sober mbaya.
Huyu ni ule. Si mnalipa ulete ingine.
Na huyo mwenye alikuwa anauzia na bill mpaka ugoje ifike 22,000, kwani we pia we uko na shida?
Mimi mahali kote naendanga, ukishaitisha unasikianga.
Lipa sahi sahi, unalipa lipa lipa, hata inafai kwa hivyo. Sasa ona 22,000. Do you know hata kama amefungwa, do you know huyu waiter atalipa mwenye alimserve?
Ndio anakatwa miezi 2 3.
Atakatwa. So guys, let's be responsible. Sherehe ni sheria, but be responsible sherehians, eh? Usipige tu sherehe because oh inapigwa alafu unaamkia kotini ama unafungwa 2 months.
I know.
It is so sad.
Yeah.
We need to be responsible for our sherehes. So, and on that note, it's a wrap. We've come to the end of our show.
Yeah.
I know it's short and sweet, and that's how it's supposed to be, because it's supposed to be short and sweet. Until next time, kwani uniangalia, kwani utakwambia kitu? Until next time, I've been your host, Milka Wambui, alongside my
Threesome.
co-host, who?
Lucinana 254, guys.
Masha mwenyewe.
Masha mwenyewe. Until next time, it's a wrap. Bye.
Mlipe
Bye guys.
Toodles.
bills.
Mlipe bills.
Bye guys.
Bye